Mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, mrembo ambaye anatoka nchini Uganda, lakini kwa sasa hivi makazi yake yako South Africa, na Watanzania wengi wanapenda kumuita kama shemeji wa taifa au wifi wa taifa kutokana na kwamba walimpenda sana kipindi kile yupo katika mahusiano na Diamond, au sio? Ilikuwa ni tarehe kama ya leo mwezi kama huu mwaka 2018, yani tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, Zarina Hassan Zari Boss Lady aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ua jeusi, alafu akaambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa ni direct kama taarifa kwa umma kwamba yeye rasmi ameweza kuachana na Diamond. Kisa na mkasa, anadai Diamond Platnumz hajatulia na vitu kama vile. Kwa hiyo tarehe kama ya leo na mwezi kama huu inakumbukwa kama ni tarehe ambayo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady aliweza kutusanua mashabiki kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba rasmi kaachana na Diamond, au sio? Kwa kuposti ua jeusi likiwa na maana kwamba pale hakuna tena upendo bali upendo umevunjika. Watu wengi sana walionekana kuhuzunishwa na hiyo taarifa, lakini ndo hivyo, maamuzi ya Zarina Hassan waga hayarudi nyuma. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unadhani kwamba Diamond Platnumz ndo aliyemwacha Zari, ndugu yangu ulikuwa umeyumba. Yaani ulikuwa umeenda choo cha kike, Waswahili wanasema, au sio? Ya, bali ni Zarina Hassan ndo aliyemwacha Diamond, na sababu kuu ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa hajatulia, maana kipindi hicho ndo ambapo Diamond alizaa na Hamisa Mobetto, ndo kipindi hicho Diamond anachitichiti sana, alimchiti sana Zarina Hassan, au sio? Kwa hiyo kutokana na hiyo issue Zarina Hassan akaamua yale mahusiano ayavunje, au sio? Kwa kuposti ua jeusi kwenye ukurasa wake wa Instagram kama taarifa kwa umma. Sasa leo tarehe 14 tena mwezi wa pili mwaka 2020, Zarina Hassan, wa Tanzania wengi walitaka kujua kwamba nini ambacho atakiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. So unajua tena ya Watanzania wengi waga wanamfuatilia Zarina Hassan. Kwanza jana alitoa taarifa kwamba Nillan anaumwa, au sio? Kwa hiyo kwanza tulitaka kujua hali ya mtoto inaendeleaje. Amepona, ametoka hospitali au bado, na vitu kama vile, kwa sababu jana aliweza kututaarifu kwamba mtoto bwana Nillan anaumwa. Lakini leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kaweza kuposti ua jeupe na kuandika maneno fulani ambayo ni amazing kweli kweli, akitoa maana ya hilo ua jeupe ambalo ameriposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. So unajua kila kitu waga kina maana, au sio? Ya, kila kitu kwenye hii siku pendwa, siku ya wapendanao, watu wanasema kwamba ni siku ya kuacha na kuachwa, siku ya kuonesha kwamba una uthamani gani kwa mtu fulani, ndo hii siku, au sio? Ya, ukitaka kujua kwamba mwenzio anakupenda basi ndo siku ya leo. Ukitaka kujua mwenzio anakuchukia ndo siku ya leo. Siku ya kuachwa, kwa mfano mwanadada Zarina Hassan ndo siku ambayo alimwacha Diamond Platnumz, au sio? Lakini ndo siku ambayo watu wengi, Wolper Stylish anasema kwamba hii siku ya leo ndo watu watapata vitu ambavyo hawakuwa navyo, wataambukizwa magonjwa ambayo hawakuwa nayo, maanake HIV, watu wasipokuwa makini. Sasa ua jeupe la Zarina Hassan alafu akambatanisha na ujumbe ambao ameandika kwa Kiingereza by the way, lakini nitaenda kukusomea kwa Kiswahili na kuchambua key point au vitu vya muhimu ambavyo viko kwenye ujumbe. Ujumbe ni mrefu sana. Anaandika kwamba nina furaha kwa maisha mazuri nilionayo, marafiki, lakini pia familia bora, biashara zangu, na akasema kwamba basi maua yangu yawe kwa ajili yenu. Akasema naamka kila siku au kila itwayo leo na kumshukuru Mungu kwa baraka zake ambazo anazitoa kwangu, kwa sababu bila yeye mimi si chochote, au sio? Akaendelea kwa kusema kwamba usitarajie mtu yoyote aje atokee from nowhere akupe furaha katika maisha yako. Akasema kwamba furaha ya maisha yako unaitengeneza mwenyewe. Akasema kwamba usipojipenda na kujiheshimu katika maisha yako, usitarajie kuna mtu mwingine atakuja kufanyia kitu kama hicho. Unaona? Kwamba usipojipenda na kujiheshimu katika maisha yako, usitarajie kuna mtu mwingine atakuja kufanyia kitu kama hicho. Na kuweza kusema kwamba maana ya maisha yako usitarajie atakupatia mtu mwingine, bali maana ya maisha yako unaijua mwenyewe, au sio? Ya, akasema kwamba watu wazuri katika maisha ni wale watu ambao wanajua kuhangaika, wanajua nini maana ya maisha, wanajua kukosa na wanajua kupata, wanajua kuteseka, au sio? Na wametoka katika yani maana wametoka katika maybe janga la umaskini wakaibuka katika maisha mazuri, au sio? Akasema hao ndo watu wazuri ambao mtu anatakiwa kuwa nao katika maisha, si wale watu ambao yani kazi yao ni umbea tu na kubedha watu, au sio?
Mwanadada Zarina Hassan akamalizia ujumbe wake kwa kutoa tafasiri ya ua jeupe ambalo kaliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba hilo ua jeupe ni kama vile mwanga katika maisha yetu, kwamba hata kama tuko katika siku za giza, basi Mungu ataendelea kutuona na kutusikia maombi yetu, au sio? Akasema kwamba kila kitu ambacho kinatuzunguka kiwe ni furaha na tuendelee kushine au tuendelee kung'ara kwa upendo wake Mungu. Au kwa hiyo design kama ua jeupe ambalo kaliposti leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, manake ni kwamba liwe kama mwanga au ni kama mwanga katika maisha ya binadamu wote, au sio? Ya, katika maisha ya wale watu ambao ni wazuri, watu ambao hawana choyo, watu ambao yani hawana kinyongo na mwenzake. Akasema kwamba liwe ni kama vile mwanga katika maisha yetu, na hata kama tuko katika siku za giza, basi Mungu ataendelea kutuona na kutusikia maombi yetu. Lakini pia kila kitu ambacho kinatuzunguka kiwe ni furaha na tuendelee kushine au tuendelee kung'ara kwa upendo wake Mungu. Of course ulikuwa ni ujumbe mrefu sana ambao mwanadada Zarina Hassan kaweza kuposti leo, na nimekuchukulia zile key point kama nilivyokuambia, au vitu vya msingi ambavyo viko katika huo ujumbe. Kwa hiyo leo watu wengi walitarajia kwamba maybe Zarina Hassan atafanya kitu fulani ambacho kitakuwa ni amazing, kitaleta tafasiri nyingine, lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu ameweza kuposti ua jeupe na kusema kwamba ni kama vile mwanga katika maisha yetu na lituangazie popote tulipo, hata kama kuna giza totoro, basi Mungu ataendelea kutusikia na kutuona na kutujibu maombi yetu pia. Akasema kwamba kila kitu ambacho kinatuzunguka kigeuke kuwa ni furaha, au sio? Na tuendelee kushine kama hilo ua jeupe linavyoshine, au sio? Na of course ni ujumbe mrefu ambao mimi nimeupenda bwana, nimeupenda kwa sababu ameonyesha ni kiasi gani ambavyo ana upendo na wenzake ambao wanamzunguka, lakini pia ana upendo na wale marafiki ambao wanajua nini maana ya maisha, au sio? Ya, si wale marafiki ambao wana kinyongo, marafiki ambao yani wapo wapo tu kwako kukunyonya na kukumaliza. Kwa hiyo mwanadada Zarina Hassan ameamua kushare na sisi hicho kitu ambacho kinatoka katika moyo wake. Ni ujumbe mrefu sana, lakini watu wengi walitarajia kwamba leo maybe vipi bwana ua jeusi tena litapostiwa. Nimeweza kuona moja kati ya comment hapa ya Mbongo au ya Mtanzania inasema kwamba vipi bwana, leo nilitarajia kwamba utaposti tena ua jeusi, la kwamba umeachana na King Bae, lakini umeposti ua jeupe kwa kumaanisha kwamba una furaha bwana kula aliko, au sio? Ya, una maoni gani kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady mrembo ambaye Watanzania wengi wanamuita shemeji au wifa taifa? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi kutoka hapa hapa 2gether Online.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of